المؤلف حفظه الله تعالى anasema المؤلف حفظه الله تعالى,
Macho
i'lam, jua, hadani Allahu, Allah aniongoze mimi, wa iyyaka, na wewe, li ahsanil akhlaq, ili tujipambe na tabia zilizokuwa njema na bora. Sawa jamaa, kwa maana kwamba laula Allah lau kama si Allah lan takuna muaddaba, hautaweza kuwa na adabu. Adabu kujipamba nayo, kujipamba nazo ni jambo linatoka kwa nani? Kwa Allah. Lazima Allah kusaidie.
Washuhurati
Laula Allah lan takun muaddaba, lau kama si Allah usingalikuwa ni mwenye adabu. Kwa sababu gani? Hadani Allah wa iyyaka li ahsani al-akhlaq, Allah niongoze mimi na wewe ili tujipambe na tabia zilizokuwa bora, kuonesha kwamba adabu na akhlaq zilizokuwa njema,
ya kwanza
hii ni fadl min Allah wa hidayatun min Allah, ni uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
mansuki na mansuki
Laula,
kufuata sawa.
sema ile aya ana ikumbuka, wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ndio tusingalikuwa sisi ni wenye kuongoka katika njia sawa lau kama Allah asingalituongoza.
Maana
Kwa laula hidayatullah au laula Allah lama kunta mutaaddiba, lau kama si Allah usingalikuwa ni mwenye adabu. Ndio ulijue kwamba adabu ili uwe nazo lazima Allah akusaidie. Ndio maana Sheikh akasema i'lam hadani Allah, jua aniongoze Allah mimi, wa iyyaka, na wewe, li ahsanil akhlaq, ili tujipambe na tabia njema. Unaweza ukasoma adabu ukazijua adabu zote, lakini kushikamana nazo kwa ni shida, kwa huwezi kushikamana nazo, kwa sababu hidayah ziko ngapi? Mbili. Kuna hidayatul tawfiq na kuna hidayatul bayan. Hidayatul bayan ni wewe kusomea aya ambazo, kusomewa aya ambazo zina makatazo na maamrisho, ukajua jambo fulani halifai, jambo fulani linafaa, jambo fulani ni tabia njema, jambo fulani ni tabia mbaya.
Pendo ambao
Hayo kila mtu anaweza, na wengi wanajua hilo. Kuzungumza tu mdomoni kwamba kitu fulani kinafaa, kitu fulani hakifai, kitu fulani kinafaa, kitu fulani hakifai, hilo kila mtu aweza. Lakini hidayah ya pili ndio shida sasa, hidayatut tawfiq, hidayah sasa ya kuwafikishwa kushikamana lile ambalo umelijua na kuachana na lile ambalo unalijua kuwa ni katika tabia mbaya, kushikamana lile ambalo walijua kuwa ni katika tabia nzuri na kuachana lile ambalo walijua kuwa ni katika tabia mbaya. Hapo ndio shida sasa, ndio panahitajika sasa hidayatullahi, lazima Allah akusaidie, akuongoze.
laisa fihi
Sawa kwa? Ndio maana Sheikh hapa akatumia hiyo lafudhi, hadani Allah, Allah niongoze mimi kwa hidayah gani? Hidayatut tawfiq. Sababu hidayatul bayan wewe unaweza kaifanya, mimi naweza nikaifanya, manabii wanaifanya, watu wote maulama wanaifanya, lakini hidayatut tawfiq huwezi ila upate msaada kwa Allah. Allah peke yake ndiye anafanya hidayatut tawfiq.
pale
Umeelewa mpaka hapo jamaa?
hatta ma adda minha.
Haya, anna min a'zami al-adabi ashara, hakika miongoni mwa adabu. Kwa hiyo muombe Allah, tumuombe Allah siku zote, na kuna dua maathura, tumuombe Allah atuongoze katika tabia zilizokuwa njema na adabu iliyokuwa nzuri. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba mara kwa mara.
Nafika hiyo
Ndio maana Mtume alayhi salam akawa anaomba. Alikuwa anaombaje?
na upande wa kulia
Alikuwa anasema Mtume alayhi salam, Allahumma ihdini li ahsani al-a'mali wa ahsani al-akhlaqi, ewe muabudiwa wa haki, niongoze mimi katika matendo yaliyokuwa bora na tabia zilizokuwa bora. La yahdi li ahsaniha illa ant, Kwa sababu hakuna anayeweza kuongoza katika tabia iliyokuwa bora na matendo yaliyokuwa bora isipokuwa wewe tu. Waqini sayyi'a al-a'mal, na nikinge mimi na matendo machafu. Wa sayyi al-akhlaq, na tabia zilizokuwa chafu. La yaqi sayyi'aha illa ant, kwani hakuna anayeweza
Leo katika
kumkinga mtu na matendo machafu na tabia chafu isipokuwa wewe Allah peke yake.
chai.
Hadithi ya Jabir bin Abdullah ambaye Sheikh Albani katika silsilatul ahadithi sahiha amesema ni isnaduhu sahihun. Tumeona mpaka hapo. Kwa hiyo tukithishe kuomba dua hii, ni dua muhimu muhimu jiddan. Kila Muislamu ajitahidi kuikithisha kuomba dua hii, kwa sababu unavyoomba ndivyo Allah anavyokupatia. Ukiomba kwa ikhlas, Allah anakupatia, anakuongoza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana Sheikh akaandika hivyo, hadani Allah wa iyyak, Allah niongoze mimi na wewe li ahsani al-akhlaq. Na ametumia tamko lile katika tabia iliyokuwa bora. Anna min a'zami al-adabi ashara, hakika miongoni mwa adabu zilizokuwa kubwa ni hizi adabu 10. Maana yake adabu ziko nyingi, si kwamba ni hizi 10 pekee, lakini hizi ni katika miongoni mwa adabu kubwa. Ndio maana akatumia min, hiyo min litab'id, ni baadhi, hakika baadhi, unaweza kusema hiyo pia, hakika baadhi ya tabia kubwa ni hizi 10, maana yake ziko nyingine. Tumeanza mpaka hapo jamaa. Tayib.